I am a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of Baba. One more time. So I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of Baba. Bunge power! Power! Bunge power! Power! Bunge mashina, bunge ya wananchi.
Bunge la wananchi, nguvu mashinani.
Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Bunge la wananchi.
Nguvu mashinani.
Hey, we thank God. Asanteni sana, nashukuru Mungu kufika hapa leo. Hiyo wimbo ilikuwa wimbo ya baba. Sasa mimi nimekuja hapa leo kama ndugu wenu, na wajua tulikuwa tumepanga nikuje siku nyingine, na ilikuwa kuja tu kuongea juu ya maneno ya maendeleo, lakini kwa bahati mbaya bwana, tukapata ile habari ambayo tulikuwa tunataka kupata kwa baba ametuacha. Sasa sisi tukiwa huko Bondo tulipata wageni wengi sana, lakini tukafikiria kama familia kuwa huyu baba alikuwa baba ya watu wengi, alikuwa ndugu ya watu wengi, alikuwa rafiki ya watu wengi. Sasa hatuwezi kukaa tu kule na tuombeleze na watu wetu ambao tena bunge la wananchi ni familia kubwa sana, ambao ni familia ya baba. Sasa ndio tukakuja hapa leo. Sasa mimi nataka kuambia pole, poleni sana, pole kila mtu, poleni. Najua kila mtu anasikia ile uchungu wa kupoteza baba. Wengine hata wanauliza sasa tutafanyaje? Sasa ilibidi lazima tufike hapa, na mimi nitaomba tu dakika moja ile ya wanaita minute of silence. Mimi kazi yangu ni kitu inaitwa economic empowerment and sustainable livelihood. Maana yake inakuwa kuwa ni kuimarisha uchumi kwa ile njia ambayo inadumu, na hiyo ni kuimarisha uchumi kwa wale ambao wako wengi Kenya, na wale ambao wako wengi Kenya nani? Vijana, si ndio? Sasa hiyo ni kazi yangu. Sasa mimi nilikuja hapa nikasema, unajua kwa hiyo ofisi ya broad based government tumeona maneno mengi ambayo tunaweza kufanya na vijana, kwa sababu ile hope ambayo labda unafikiria ilipotea, mimi nimekuja kukwambia hata baba kabla hajaenda, siku moja nilikuwa kama miezi 3 hivi, nilikuwa natembea mahali huko na meeting, na nikitoka napata baba anakula lunch peke yake. Sasa nikakaa na yeye sana, na mimi sikujua hiyo itakuwa labda hiyo ndio meeting ya mwisho ambayo tumekaa muda mrefu. Unajua unafikiria baba yako tu, si tutamuona kesho, tuulize hiyo jambo, tutamuona kesho. Unajua? Sasa kitu tukiongea alishauri sana. Sema sasa wewe kijana, tumekuweka katika serikali, na hiyo kazi ambayo umepata ni Mungu ndiye amekuchagulia, kwa sababu ni economic empowerment. Na akanikumbusha kuwa kuna wakati ashatuambia na ametuambia mara nyingi, hata mimi hivi kama Jaoko, kaambia wewe enda ushikane na vijana wenzako, muangalie vile mnatengeneza ushirikiano. Na nilitengeneza nyingine ilikuwa Friends of Raila Fora, nyingine ilikuwa NASA Young Turks tulitengeneza, na nyingine ikakuwa Yotha pia tulitengeneza, kwa sababu alisema muangalie maneno ya economic empowerment ya vijana, isiwe kuwa watu wanakimbia tu kwa siasa na hamna mpango. Mpango yani serikali ikija, umejipanga vipi ili msaidike? Mimi kama baba nitawasaidiaje?
Sasa akaniambia, sasa rais na mimi tumekuweka huko kwa ofisi. Sasa hiyo ofisi uhakikishe kuwa hii sasa umebadilisha mrengo. Nyinyi kama vijana, sisi wazee tumepigana na hata tumepigana pamoja, na akasema bunge la wananchi kuleta economic ama political emancipation or liberation ya nchi ya Kenya, si ndio?
Yes.
Na mimi nawashukuru sana wabunge kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa sauti ya yule mwananchi mnyonge na mwananchi yoyote Kenya hii ambako alikuwa hawezi kutoa sauti. Mumekuwa mashujaa, mkasimama na Wakenya kidete, na baba akisema left, mkaenda wapi?
Left.
Akisema right, akisema forward march,
Right. Forward march.
tena mumefanya bila kurudi nyuma. Sasa mimi nikija hapa leo nina shukrani kwanza kuwa mulifikiria ile siku nilikuja, kama nilienda huko bunge, hata sasa hii nina nguvu zaidi. Vile nilienda siku ya kwanza nilikuwa naongea hivi, lakini mkawa kwa ile Mungu akawapatia hiyo mawaidha, mkasema Jaoko, wewe sasa tumepoteza patron yetu. Nasema the king is dead but long live the king. Mkasema wewe Jaoko, wewe sasa wewe ndio utakuwa patron wa bunge la wananchi. Na mimi nikakumbuka sasa hii maneno nawaambia ya baba, ambayo niliambia kuwa maneno ya sasa hii generation sahihi mahali tuko pamoja, na nimefurahi nikiona hata Gen Z yule Rasta alienda wapi, na msichana wetu pia tulimuambush, na wengine viongozi mmeongea hapa, tukasema sahihi. Rasta, good job bwana, good job. Good job. And wewe Rasta, asante Rasta. Asante, asante. Uliongea maneno mazuri. Akasema sahihi, this generation, it is our responsibility to liberate Kenya economically.
Yes.
So hii ndio the age of economic liberation or emancipation of Kenya. Na nyinyi kama bunge la wananchi vile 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 mulileta ile political liberation, nyinyi ndio mtakuwa the vehicle for economic liberation na empowerment ya Kenya.
Good.
Hiyo maneno umesema Rasta, hata msichana wetu asante, ya kazi na kila kitu, that is part of the economic liberation. Hiyo ndio kazi yangu square square kabisa, square. Sasa leo tumekuja tukakaa na viongozi wa bunge kama vile vile tulikaa na viongozi wa bunge Kisumu. Bwana Lwenya, nimefurahi organizing, umekuja hapa na ukakuja na team. Tumekuja hapa hata na watu wa bodaboda kwa sababu tunafanya pamoja, umesema na wale wanyonge wa Kenya. Sababu hiyo tena ndio ilikuwa hiyo ndio jukumu sisi kama familia ya Jaramogi. Mtu ambaye ametulinda sisi tangu hata mimi nikiwa mdogo nimelelewa nikiwa na nyinyi. Hakuna wali pengine. Ndio unaona mimi ni rahisi sana. Nikija nakuja tu. Sina shida. Sina shida, tunashikana tuna nini chochote. Hata ukitaka tutembee mpaka wapi? Tutatembea. Hakuna shida ama kishawishi yoyote. Sasa sisi naomba sasa, kama ni maneno ya kazi, serikali yenyewe kwanza, kwa wale ambao wana biashara, yule vice president hapa alilia, the spokesman.
Man,
Serikali ina funds, nakwambia funds ambao wangapi hapa wameshajaribu kuapply youth fund? Uwezo
Tumejaribu.
umejaribu? Hata hii nyingine imekuja sasa hii ni nini? Nyota. Nani amejaribu?
Nyota haiendi through, inauliza vitu mingi, maswali mingi.
Sasa sisi tutakushika mkono. Si umesema shika mkono? Na tutahakikisha coordinator.
Yes.
Mimi vile vile tunafanyia wengine. Mbona tusifanye Nakuru?
Asante sana.
Kwa sababu hizo ni pesa zenu kama wananchi.
Asante sana. Si tupige makofi bwana.
Sawa sawa. Na sio pesa ya mwaka ujayo. Ni ya sahihi.
My brother, sahihi. Mimi na ofisi yangu iko hapa Nairobi, lakini vile nishakaribishwa, mmesema rudi na urudi na urudi tena. Sintarudi na kurudi na kurudi na kurudi tena.
Na ufungue ofisi hapa.
Na kufungua ofisi, in fact uliniomba, uona sasa instead of kuweka mtu huwa anasafiri kuja kule, tunaweza kutengeneza ofisi ya economic empowerment pamoja na wewe.
Ufungue ofisi hapa. Yes.
Sasa nyinyi bunge tuweke bodaboda, mna mama mboga, Masai Market pia mko nayo hapa.
Yes, mama mboga. Yes.
Hao wote tunafanya nao kazi.
Yes.
Tutengeneze ile ofisi ambao mnaweka sasa wale watu mnajua ambao wanashirikiana na ile team tuko nao huko Nairobi. Tuko na mtu amesimamia maneno ya bodaboda, hiyo tunaangalia tena, unaona nini? Huyu chairman ako hapa na tunafanya pamoja na president wa bodaboda ambao ni Kevin Mubadi in the national office. Huko wale wa Masai Market pia tulipata wako vibaya sana bana. Ni watu wa biashara, wengine wanatoka Mombasa, wengine wanatoka Busia, wanatoka kule Loitoktok, kule chini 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 kwa nini? Mwisho wa Kajiado. Wanakuja kuuza Nairobi na wanauza siku moja. Sema hapana. Hiyo nini, kwa sababu tu ya ile ni inaitwa facilitation. Mtu tu kuingia kama sisi vile tu, kwa sababu sisi tunaweza kuongea na wizara zote na nausikiza kwa niaba ya rais, si ndio?
Yes.
Sasa kama rais ametupatia huru kama hiyo, mbona tusitumie kusaidiana? Sasa nyinyi msiniwache, tushikane. Sisi hatujatembea hapa kwa siasa, my brothers and sisters. Tafadhali, tafadhali, hii ni ofisi yenu, tumia hii ofisi vile unapenda, ujisaidie na usaidie wengine. Ukiona kitu ambao wewe hata labda haitakusaidia lakini itasaidia mwingine, tafadhali usimblock, wewe mwambie kuja, pia wewe upate usaidizi. Hivi ndio vile Mungu anataka na ndio vile tutaimarika kama wananchi pamoja. Sasa sitaki kusema mengi sana, lakini kitu pia ni msichana amesema wasichana wetu wanateseka sana, na ni kitu ya huzuni. Wanaume, naomba wale ambao wako katika mahali ambao wasichana wanakuja kutafuta kazi na vitu kadhaa wasaidike kwa empowerment. Tafadhali tuwe watu waungwana. Wewe kama msichana anasema maneno ya rape, sijui pia msichana hata wewe unaweza tuma mtoto wako kwangu, alafu mimi nakuwa mjinga sasa, naanza kusema hebu tukutane kwa hoteli saa 12. Jarini, hatutaki ujinga kama hiyo.
Yes.
Tafadhali, hawa ni watoto wetu, tuwasaidie, tusaidiane, kwa sababu hakuna mtu hata wewe yule anafanyia anadhulumu mtoto mwenzake, yeye mwenyewe hawezi taka ifanyike kwake hivyo. Sasa tushikane pamoja. Bunge, nyinyi ndio macho ya Kenya bwana. Naona naongea hapa lakini sijakuwa convinced kuwa mtafanya hii maneno economic empowerment.
Tutafanya, tutafanya, tutafanya.
Are you convinced? Bunge power! Bunge power! Asante sana. Mungu abariki. Vile amesema nini? Si kuna amesema sisi tuko. Bado tuko. Na tutakuja mara nyingi tushirikiane. Tafadhali viongozi, please. As soon as possible mshirikiane na ofisi kubwa kwa maneno ya MOU. Mheshimiwa amefika. Tushirikiane kwa maneno ya MOU. Kuna memorandum of understanding ambao tumetengeneza, nyingine tumetengeneza boda boda, hawa watu tuongea Masai Market tumetengeneza na kadhalika, hizo magroup zote. Maneno ya marginalized groups, nimeona nilipewa MOU marginalized groups. Tunafanya, kuna mtu anaitwa secretary wa marginalized groups, anaitwa Mr. Lowoi, hako hapa Nairobi kwa ofisi yetu ya rais. Sasa yote tunafanya pamoja, hata na NCIC, National Cohesion and Integration Commission, wote wako hapo. Maneno ya ASAL, kuna sijui hapa Nakuru kuna ASAL area ama kuna mahali imekauka ziko ambao hakuna yote. Sisi tumeungana nao, tunafanya pamoja na tunashirikiana na watu Red Cross, Lions Club, Chamber of Commerce, KEPSA, hiyo ni ya biashara, kila kitu. Hakuna mtu ambaye sisi hatujafuata.
Nini? Kama wengine wametuona saa zingine hata kwa social media wanaona tumepiga picha na fulani, sio ya mchezo. Tunaenda kwa niaba yako, kwa sababu ukija ukaniuliza kitu na sijui vile ifanywe, sinaenda kufuata huyo kiongozi.
Yes.
Nakuja nasema rais amenituma. Hodi, hodi. Na mwananchi amenituma. Hodi. Na wanafungua. Uzuri ni watu ambao tunafanya nao kwa serikali wote wanataka wasaidie. So mheshimiwa, asante, karibu sana. Tumekuja tukapewa salamu zako, lakini tunashukuru Mungu umefika. Please, tafadhali ongea na wandugu. Asante sana. Bunge la Wananchi.
Asante sana.
Mungu mashinani.
Asante sana. Kwanza kabisa nikukaribisha hapa. Acha hata nikusalimie tena. Unajua vile baba alienda, mimi the only regret nilikuwa nayo ni ati sikuwahi kutana na yeye nimsalimie hata tupigwe picha.
Thank you mheshimiwa.
Alikuwa kielelezo kwa siasa yetu ya hii Kenya. Ametoa Kenya mbali sana. Kama si yeye tungekuwa kama Uganda huko. Tumefinyiliwa, hakuna kitu tunafanya, lakini yeye alileta mabadiliko kwa katiba pole pole hivyo hivyo mpaka pale amefika. Kwanza kabisa poleni sana, receive condolences from Shabab. Sisi tulihuzunika sana, it was very sad kwa sababu hatukutarajia. Hata angekaa tufanye election tuache kuna amani hapo mbele, ingekuwa poa. Lakini sasa tunaomba kwa sababu yeye kwake yeye alikuwa anapenda amani sana. I believe in 2027 kutakuwa na amani even after the election. So mimi sina mambo mengi, mimi nikukukaribisha hapa Shabab. Nilikuwa nishaambiwa utapitia, lakini nilikuwa na mkutano mwingine huko ya kusaidia watu yangu kidogo. So hapa hii kiwanja, hiyo empowerment umesema unaweza leta, tuletee paka hapa kwa hii grao hapa, ndio watu wetu wasaidike.
Asante.
Kama kuna tuna njia ya kutusaidia, si kutuletea hapa, sisi tutashukuru sana.
Asante.
Otherwise asanteni sana na tutakumbuka baba kwa miaka yetu yote, hata watoto watoto wetu lazima huyo hawezi sahaulika.
Asante.
Ameingia into the history of this country as the greatest Kenyan ever born in this world.
Asante.
Hakuna Mkenya mwingine atakuwa kama baba, hata muende wapi mtafute hamtaipata. Haitaipatikana. Huyo alikuwa wa kipekee na tunashukuru sana kwa ile kazi alitufanyia sisi wa Kenya.
Asante.
So asante sana na wacha nikusalimie tena. Sasa hata napanga panga mambo yangu, nione kama nitaingia Bondo huko pia, ni kuna watu tunapanga nao.
Asante mheshimiwa. Asante. Karibu, karibu. Tutakupokea.
Nashukuru bro.
Asante, asante.
So mimi naitwa Wathiai Macharia na mimi ndio MCA wa hii area yetu ya Shabi. Asante sana.
Asante.
All right.
Asante mheshimiwa.
Wacha huyu amalize.
Uko mbele ya mural.
Hiyo ichoro hapa ni ushirikiano wetu na Mheshimiwa Wathiai, area MCA, Bunge la Wananchi na community na business community ya Shabab Ward pamoja na wakazi, bila kusahau wanadini wote Wakristo, Waislamu.
Watu wa simu tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Songea tu huko lakini uwe kando.
Hapa Shabab, mheshimiwa, tuko na upendo na umoja na amani. Ndio maana tulishirikiana tukaamua tuweke picha ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapa ili itakuwa ni tunakumbuka nayo jinsi ametupigania na jinsi ameenda na jinsi amefikisha. Kwa hivyo mara nyingine karibu Nakuru County, karibu Bunge la Wananchi, picha baba ndio hii.
Asante. Asante. Asante.
Thank you very much. So we can post for
Unajua wewe ndio umefanya nimekuja wakakubali niongee kwa bunge wa wananchi hawa wazee hawa. Sasa tunakuaga nao kila siku hapa ni invite, lakini tunapiga tu story. Tunaga maneno.
Oh, sorry.
Chairman wa bunge.
President, si chairman, president.
Ama nani mwingine? Wawe pamoja.
Huyo ni president na vice wake. Unafunika picha.
Toka mbele ya picha. Changamka, changamka. Rudi sasa, unajua umeblock hapa, enda upige, enda msalimie mbio mbio.